Naam bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, huku Simba na Yanga wakimenyana katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba akivaana na Al Ahly ya nchini Misri, lakini Mamelodi Sundowns naye akikaribishwa na wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni michezo muhimu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika michezo hiyo yameibuka mambo mengi hususani katika mitandao ya kijamii. Tumeona namna mashabiki wa Mamelodi Sundowns walivyowekewa kipingamizi kutokuingia uwanjani mpaka waonyeshe pasipoti ya kusafiria kwa maana ya nchi wanayotokea, kwa maana ya Afrika Kusini. Hivyo mashabiki kutoingia uwanjani kama atavaa jezi ya Mamelodi Sundowns na hana passport ya kusafiria. Lakini pia mambo mengi yameendelea, vikosi vikijiandaa kuvaana na wababe hao wa Afrika kwa maana ya Al Ahly ambao ni mabingwa mara nyingi barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na Mamelodi ambao wana kiwango kizuri na wametoka kutoa ubingwa wa African Football League ulioanzishwa mwaka jana. Kuelekea katika mchezo huo, Skudu Mailata Makudubela amewatoa hofu mashabiki wa Yanga, lakini pia na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa kusema amefuatilia na amegundua Mamelodi wanaiogopa Yanga. Skudu amenukuliwa akisema, nimekuwa nikifuatilia taarifa kutoka nyumbani Afrika Kusini na nimeona hata Mamelodi Sundowns wana hofu na Yanga, tofauti na jinsi baadhi ya watu wa huku Tanzania wanavyochukulia Yanga kuelekea katika mechi hiyo. Naamini kabisa tutashinda uwanja wa nyumbani kwa kishindo na sio kwa kubahatisha. Tunajulikana uwezo wetu wa kubadilisha mchezo, hivyo mashabiki wasiofu, tutakwenda kuwashangaza, kwani kila kinachoendelea kule Afrika Kusini nimekuwa nikishare na wenzangu pamoja na benchi la ufundi, tunaifuatilia Mamelodi kweli kweli. Hayo ni maneno ya Skudu Mailata Makudubela kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali, Yanga akivaana na Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa. Skudu hajawa na kiwango kizuri tangu atue kwa wananchi, licha ya kusajiliwa kwa mbwembwe na kwa kishindo, lakini bado hajaonyesha kitu kizuri ambacho kinamvutia kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Hivyo tusubiri tuone nini kitatokea katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama bado hujaungana na wenzako, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyawekea.